Mkuu wa wilaya ya Mkinga mkoani Tanga Gilbert Kalima amekabidhi mfano wa hundi ya zaidi ya shilingi milioni 73 kwa vikundi 7 vilivyokopeshwa mkopo unaotokana na asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri, huku akitaka pesa hizo zitumike kwa matumizi yaliyo sahihi. Taarifa zaidi na Queen Yusufu.
Kalima amevitaka vikundi hivyo kufanya matumizi sahihi ya fedha hizo kama mpango kazi wa matumizi waliouomba ili kufikia malengo ya kuinua uchumi wa kila kaya, lakini pia kuhakikisha wanarudisha mkopo huo ili kunufaisha vikundi vingine.
Na inawezekana ikakushawishini msiitumie kadiri mlivyokuwa mmepanga kuitumia. Na waomba niwaase ndugu zangu, mlichokiandaa kwa ajili ya matumizi hakikisheni ndicho mnacholenga kukifanya, kwa sababu hicho ndicho kitakachowezesha ninyi mfikie malengo yenu, lakini mpate fedha za ziada na hatimaye muweze kuanza kurejesha mkopo huu ambao serikali umeutoa.
Naye afisa maendeleo wilaya ya Mkinga Elizabeth Malali amesema tayari wameshasajili vikundi 122 ambapo vikundi 7 vimepata mkopo kati ya vikundi 13 vilivyoomba katika wilaya hiyo.
Lakini katika hivyo vikundi vilivyosajiliwa, vikundi 13 vilifanikiwa kuomba mkopo, na katika vikundi hivyo 13 vilivyoomba mkopo, vikundi 6 kwa awamu ya kwanza vimefanikiwa kupata mkopo, kwa maana ya kwamba vikundi vitatu vijana, vitatu wanawake na mtu mmoja mwenye ulemavu.
Nao wanufaika wa mikopo hiyo wameshukuru serikali kwa kuendelea kutoa mikopo hiyo huku wakiahidi kurudisha kwa wakati.
Shukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutupatia mikopo hii kwa ajili ya kuendeleza biashara zetu. Nasema asante na tutazingatia sheria ambazo tumepewa, tutarejesha mikopo kwa wakati.
Pia tuna sehemu ya huduma ya ngoma za asili kama kuwapokea wageni wanapofika kwenye maeneo hayo.
Nashukuru kwa ajili ya serikali yetu kututazama, kutuona sisi wanafuraini tulioko katika kijiji cha Bantu kata Mapatano. Tunashukuru sana viongozi wetu wa wilaya na salamu hizi zifike mpaka kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan huko uliko.
Queen Yusufu, Star TV, Tanga.